Pilka pilka katika hospitali ya Sinai eneo la Rongai. Kumekuwa na ingia toka ya maafisa wa polisi katika hospitali hiyo ambapo 25 kati yao wanasemekana wamelazwa humo kutokana na maambukizi ya kipindupindu. Ndani ya hospitali baadhi ya maafisa wanatafuta matibabu huku wengine wakiwajulia hali wenzao.
Normal fever and that type of thing. So we are trying to check what is causing all that. Diarrhea? Diarrhea, there are very few cases, but we are checking on that also.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, gavana wa Nairobi Mike Sonko amethibitisha kuwa watu 10 waliokuwa katika chuo kikuu cha Multimedia walikuwa na maumivu tumboni na kuendesha. Aliongezea kusema kuwa walifanyiwa uchunguzi na kupatikana kuwa na kipindupindu. Maafisa 430 kutoka maeneo tofauti nchini waliletwa jijini Nairobi kuimarisha usalama wakati wa kesi ya kupinga uchaguzi wa urais na waliwekewa malazi yao katika chuo kikuu cha Multimedia kwa siku 4.
First case was reported on Saturday night, at about 5. Then after that, other cases followed.
You cannot state that this is a source, because out of the 430 who are here, then if this was a source, then we'll have quite a number of cases. But as it is, this group used to eat breakfast here and supper and eat lunch elsewhere.
Maafisa wengine wa polisi walionyesha dalili ya ugonjwa huo pia wamelazwa hospitali.
Incidentally, the guests were also to leave today. So after they leave, perhaps you'd want the experts to come in and exhaust the investigations to confirm that we are given a clean bill of health.
We have also gotten information. We have 12 others who are not part of this group and ate in a police canteen in a police headquarters, and they are also sick and admitted at KNH. And we also have another two rather, at Nairobi West Hospital.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, afisa husika wa afya kaunti ya Nairobi Bernard Muya aidha amethibitisha kuwa maafisa 20 wamelazwa katika hospitali ya Nairobi Women's Rongai. Gladys Gachanja, NTV.